Neema Mtwale ana umri wa miaka 11. Anaishi na mama yake na ndugu zake wanne, yeye akiwa wa mwisho kuzaliwa. Alizaliwa na uvimbe katika uti wa mgongo uliomsababishia ulemavu hadi baba yake mzazi akamkimbia.
Ile operation nafikiri ilimuathiri sana, maana huku hana hisia yoyote, kiasi kwamba hata anaweza akaweka mguu kwenye moto, asipouona basi ataendelea kuungua. Baada ya kuona hivyo baba yake, basi akawa amejitenga, akaniambia huyu mtoto kwetu hawako, unajua we mwenyewe ulikomtoa.
Majukumu ya kulea kabaki kwa mama, na shughuli azifanyazo ni biashara ndogo ndogo.
Wengine majirani wananitenga, wananiambia hili litoto linanuka, linajinyeanyea, nakaa hivyo hivyo.
Pamoja na hayo, bado Neema husaidia shughuli mbalimbali za nyumbani akiwa na imani kubwa kuwa mlemavu sio ndio kushindwa kila kitu. Mazingira anayoishi si rafiki kwa hali aliyonayo. Sheria namba 3 ya mwaka 1982, matunzo kwa watu wenye ulemavu. Sheria hii inatoa majukumu kwa halmashauri za wilaya kumiliki na kuendesha makazi ya watu wenye ulemavu. Pamoja na kupewa majukumu hayo, haujaandaliwa utaratibu wa kuziwezesha halmashauri kutekeleza majukumu hayo.
Ulemavu pia wenu.
Neema anasoma darasa la 4 shule ya msingi Mbugani. Ndoto yake anatamani siku moja aweze kutembea.
Ninaiomba iweze kunisaidia, ambacho inaweza chochote kunisaidia mimi, hata kunifanyia mazoezi ya miguu.
Uwezo wake darasani ni mzuri.
Uwezo wa Neema katika masomo yake ni mzuri, anaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine kulingana na hali ya hewa, labda mvua ya kila siku, watoto mara nyingi wanakuwa watoro. Neema amekuwa mtoro.
Maisha ya nyumbani si mazuri, wanaishi katika chumba kimoja cha kupanga.
Kwa ujumla hali ya maisha kwa kweli sio nzuri. Na hali ya maisha kwa sababu saa hizi niko hapa, niko kwenye upangaji, ndo nimepanga kwenye kisiropu hiki. Nalipia 10,000 10,000 kila mwezi kulipia miezi mitatu. Lakini wakati mwingine sasa majukumu yanakuwa mengi, unashindwa.
Haki za watu wenye ulemavu zinatokana na msingi wa kikatiba kama ilivyo makundi mengine katika jamii. Kipengele cha haki ya usawa ibara 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inakataza aina zote za ubaguzi, yaani ubaguzi wa rangi, utaifa, jinsia na hali nyinginezo, yaani ikiwemo na kundi la watu wenye ulemavu.